Wana watoto kama hawa walio matatizo ya siko seli wako majumbani, hawapeleki hospitali wakisingizia kwamba wengine wanasema amerogwa, lakini si kweli. Maradhi haya ni maradhi kama maradhi mengine na yanasumbua watoto wetu wengi. Kwa hiyo nawaomba na wale wenzangu ambao wana watoto wao majumbani wasikae na majumbani tu kutegemea kwamba kuweka kisingizio kwamba amerogwa, walete hospitali, watapata ushauri kwa daktari na dawa.
Kwamba nashajihisha wazazi wenzangu au wanaume wenzangu kwamba wawe bega kwa bega juu ya watoto wao kwa ajili ya kuwalea vizuri katika misingi vizuri, na wawe wanawapa motisha na furaha kwa kila jambo ambalo linalotokezea. Wasiache wanawake tu, wanawake wao wana mambo yao mengi, lakini na sisi wanaume tunatakiwa tuwe katika kipaumbele katika kuwasaidia na kuwashajihisha watoto, kwa sababu watoto wanalelewa baba na mama.
Anaweza akasema mimi nina sickle cell, kitambulisho iko wapi? Kwa hiyo kitambulisho kinaweza kikamsaidia kumtambulisha kwamba yeye ni shujaa wa sickle cell.
Na ndio maana tuko nao pamoja katika kuhakikisha kwamba sehemu zao za kazi, sehemu zao kama vile za masomo, kama skuli kule tayari kuna taarifa kamili ya utambulisho wao ili waweze na wao kuonekana kama watu wengine. Naamini kabisa kwa pamoja tunaweza.
Huduma zipo nzuri, vipimo, kila kitu, lakini nafasi ya kukaa kwa kufikia pale nje ili mpaka tuingie ndani kuona na daktari.
Hapana eneo la nje la kukaa watoto wetu. Tukifika pale tunakaa nje, jua letu, mvua yetu, mpaka unamaliza kliniki.
Kwa watoto ambao washafikia umri wa miaka 13, wanapoingia wodini madaktari hawaruhusu kuwaweka wale na wazazi wao. Na kama inavyojulikana maradhi yale, mtu viungo vinamuuma, anahitaji kukandwa, anahitaji kuchuliwa, anahitaji kuwa karibu na mzazi wake. Lakini madaktari wanapowatoa wazazi, watoto wanakuwa hawako vizuri. Tulikuwa tunaiomba serikali kama serikali iwajengee sehemu yao special, hawa ni wagonjwa wa sickle cell.